Yes, buheri wa afya. Karibu tena katika Kilinge cha Kimichezo. Tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo katika siku ya leo nimekukusanyia. E bwana, likiwa dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa, lakini wakati huu tunavyozungumza vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania vishaingia kuwania saini mbalimbali kwa wachezaji wa ndani, lakini pia kwa wachezaji wa nje. Klabu ambayo inatajwa kusajili majina ya wachezaji wengi zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo msimu ujao inatajwa kwamba wanakwenda kusajili wachezaji takribani 13, huku wengine watakuwa wanaondoka katika klabu hiyo ya Simba. Wachezaji ambao wanatajwa kwa hivi sasa kwamba watakwenda kuvaa viatu vya wachezaji mbalimbali katika klabu hiyo ya Simba ni mchezaji Frank Mbella Etouga. Huyu mwamba bwana anacheza katika klabu ya Asante Kotoko, ni raia wa Kameruni, alizaliwa mnamo tarehe 18 ya mwezi Septemba mwaka 2001. Ana umri wa miaka 21 tu, unaweza ukasema ni barobaro huyu ambaye anatajwa kuenia katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo anacheza katika eneo la ushambuliaji, nikiwa na maana ana uwezo wa kucheza katika eneo la mshambuliaji wa kati, lakini pia mshambuliaji wa kulia, nikiwa na maana winga wa kulia. Huyu anatajwa kuingia katika klabu ya Simba katika dirisha lijalo la usajili. Lakini nikupe data zake katika klabu ya Asante Kotoko ya huko Ghana aliingia mwaka 2001, lakini katika klabu hiyo amecheza mechi 19. Kwenye hizo mechi 19 amefanikiwa kufunga magoli 15. Huyu mwamba Frank Mbella Etouga anayetaja kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha lijalo la usajili. Tukienda kumtazama mchezaji mwingine anaitwa Cesar Lobi Manzoki. Huyu bwana anacheza katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Lakini huyu mwamba bwana alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 1996, ambapo ana miaka 25. Katika hiyo klabu ya Vipers anaonekana kuwa ni muhimili mkubwa sana, akicheza katika eneo la kiungo wakati, lakini pia wakati kadhaa hivi anaweza akacheza katika eneo la mshambuliaji wa kati, nikiwa na maana striker. Anaitwa Cesar Lobi Manzoki. Huyu ni raia wa Kongo, ambapo huyu mwamba bwana anakipiga katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, ambapo kama unavyotazama hapo, huo ni ufundi ambao amejaliwa, ana uwezo wa kupiga chenga mabeki wote hadi nyavu, kama unavyotazama katika klabu ya Vipers akiwa anaitumikia mwamba huyu Manzoki, ambapo anatajwa kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine wa tatu ambapo kwa siku ya leo nimekukusanyia ni mchezaji wa klabu ya Zanaco. Huyu mchezaji bwana alianza kutaja kuanzia dirisha lililopita la usajili kwamba atakuja kutoa Tanzania, na alikuwa anataja katika klabu ya Yanga, lakini katika wakati huu anataja kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa za ndani zinaeleza kwamba Simba Sports Club washafikia makubaliano mazuri ya mchezaji Moses Phili ambaye huyu ni raia wa Zambia, ambapo mchezaji huyu anataja kuingia katika dirisha hili la usajili akitoka katika klabu ya Zanaco ya huko nchini Zambia. Lakini mwamba huyu bwana ana uwezo wa kucheza kama winga, lakini pia kwa nyakati kadhaa ana uwezo wa kucheza kama nambari 10, nikiwa na maana kama central midfielder ama central forward ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Simba katika msimu ujao. Lakini huyu mwamba alizaliwa Julai 3 ya mwaka 1993, ana umri wa miaka 29. Nikupe siri ambayo inamhusu Moses Phili. Unavyotazama hapo picha mbalimbali akiwa amepiga amevalia uzi wa Simba Sports Club, ana urafiki wa karibu na wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Simba, Clatous Chota Chama, lakini pia na Larry Bwalya. Hawa wachezaji wawili wana urafiki wa karibu na Moses Phili, mshambuliaji wa Zanaco, ambapo hii inatajwa kwamba ndio inamfanya yeye iwe na nafasi rahisi ya kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia huyu mwamba Moses Phili ana mahaba ya kiasi ya kuipenda Simba Sports Club kutokana na mafanikio ambayo ameyapata katika hii misimu mitano ya mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi Simba toka ambapo alikuwa anaitazama akiwepo huko katika klabu ya Zanaco. Ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya taifa ya Zambia, nikiwa na maana kwa nyakati kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Zambia, lakini pia ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza ana rekodi nzuri ya ufungaji katika klabu ya Zanaco. Moses Phili anataja kuingia katika dirisha la usajili ili kuboresha eneo la ushambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo bwana nikuletea majina haya matatu ambapo dirisha lijalo la usajili la kikosi cha Simba litakuwa linawahusu wachezaji watatu, Frank Mbella Etouga, lakini pia Manzoki pamoja na Moses Phili. Hawa wote wanacheza katika eneo la ushambuliaji, lakini wanatajwa washambuliaji watatu wa Simba. Inawezekana msimu huu ukawa ndo nafasi yao ya mwisho kuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, nikiwa na maana Mugalu, Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Hawa watatu ndio wanakwenda kuvaa viatu vya wanaume hao. Nikwambie tu hiyo ni tathmini ama nikwambie tu hiyo ni kilinge cha kimichezo ambayo nilikuletea katika siku ya leo.
Leo kwa tazama hao wachezaji watatu ambao wanatajwa kuelekea katika klabu ya Simba. Mimi ni James Yebo, tukutane muda na wakati mwingine. Nikwambie cha msingi zaidi, subscribe Bona TV, lakini follow katika mitandao ya kijamii ikiwa na maana Instagram, Twitter, kote huko unaipata kama Bona TV.